Amber Lulu ameruhusu nafasi ya kuulizwa maswali na mashabiki mbalimbali kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho kimewapa nafasi wadau wengi zaidi kumuuliza sehemu ya maswali ambayo wao wanatamani kusikia kutokea kwake yeye kama Amber Lulu. Sasa miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa katika siku ya leo ni pamoja na swali ambalo ameulizwa ni kuhusiana na kumsaliti mpenzi wake aliyewahi kuwa kwenye mapenzi naye. Kulingana na jibu la mwanamuziki Amber Lulu kupitia kwenye Insta story yake, amebainisha kuwa amewahi kucheat, yani kudanganya kwa mpenzi wake katika kipindi ambacho yeye alikuwa naye kwenye mahusiano na akafikia hatua ya kuweza kudanganya, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo ameichapisha. So ukiangalia kumsaliti kimapenzi mpenzi wake kwa aliyewahi kuwa naye mpenzi wake kabla ya kuwa na huyo mpenzi wake, kwa maana ya ex boyfriend wake. Sijui umeelewa. So kupitia kwenye Insta story ya Amber Lulu, by the way, ameruhusu chatting na fans wake, mashabiki. So swali la kwanza ambalo aliulizwa, wewe na Kayumba still bado mpo kwenye mahusiano? So akajibu hatujawahi kuwa kwenye mahusiano. Swali la pili anasema mimi sipendi tu wanavyokusemea mwanao. Akajibu Mungu awasamee, mimi na furaha na amani na mwanangu. Swali la tatu anasema nakupenda sana mpambanaji, ila kwa nini ampendani na Nai? Akajibu okay, Amber Lulu kwenye Instagram account yake. Swali la pili anasema what is your baby girl's name please? Akamtag Ariana underscore the underscore bland. So mwanaye anaitwa Ariana. Swali la tatu anaulizwa, dada Amber, mwanao mzuri sana, anampenda lifestyle yako, asante. Akajibu hivyo, nampenda mwanao, msalimie sana. Akasema asante. Umeolewa na kama bado why? Akasema soon, maana yake anamaanisha siku chache zijazo huenda Mwenyezi Mungu akambariki na kiasi cha kuweza kuingia kwenye ndoa. Anasema huyu, kwa nini upendi kuvaa shungi? Anasema ulikuwa mwezi mtukufu nao kama kawa. So sababu mwezi mtukufu umeisha, maana yake anarudi kwenye kuwanyonga tu watu, hamna kingine ambacho anaweza akakifanya katika mazingira. Swali hili la Swaiba mwingine ambaye amemuuliza kwenye Insta story yake, huyu anasema umewahi kucheat kama mimi kwenye maisha yako? Usiongee uongo please. Then akaweka emoji ishara ya kushukuru kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Yes, Amber Lulu akasema yes, tena na ex wangu. Si umeelewa? You are so cute mama, and jitahidi umkuze mwanao kwenye maadili mazuri inshallah, akaandika hivyo. Yeah, ukiwa free unapendelea kufanya nini? Anasema kusoma vitabu. Hii Amber Lulu anapendelea kusoma vitabu akiwa free, yani muda ambao yeye anakuwa huru anapendelea kusoma masuala ya vitabu na mambo mengine kama ambavyo ameshare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sijui mmemwelewa vizuri Amber Lulu. Jibu hilo limeenda kwa moja ya mashabiki zake aliyetaka kujua kuhusu jambo hilo kupitia kipengele cha maswali na majibu kwenye Insta story yake katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho kama kimeweza kutoa majibu. Amber Lulu anakiri kumsaliti mpenzi wake aliyewahi kuwa na aliyewahi kuwa mpenzi wake kabla ya huyu mpenzi wake. Sijui tunaelewana vizuri eh? So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zimechukua headlines kubwa pia katika siku ya leo. So Amber Lulu anasema aliwahi ku cheat, yani kudanganya katika mazingira ambayo yeye mwenyewe ameweza kushare na sisi kwenye Insta story kwenye uwanja wa maswali na majibu, kutokana na sehemu ya maswali ambayo amekuwa akiulizwa na mashabiki zake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani umeisha, kwa sasa hivi havai shungi tena, badala yake atarejea katika utaratibu wake wa mavazi fulani hivi ya kitofauti, mavazi fulani hivi ya kunyongana, kama ambavyo yeye mwenyewe amezungumza kupitia kwenye Instagram Insta story yake kwa namna ambavyo ametuelezea. So Amber Lulu anaendelea kupokea maswali. So kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukapita pia kwenye Insta story yake then ukaacha swali lako, na naamini pia anaweza akalijibu katika kile ambacho kama ambavyo amefanya kwa watu wengine, kuweza kutoa majibu ambayo yameonekana kuweza kuwaridhisha baadhi ya watu na wengine kutokuwaridhisha. So ameshawahi kucheat kwa ex wake, tena ex wake yeye, mpenzi wake alimcheat kwa ex wake, yani mpenzi wake kabla ya mpenzi ambaye alikuwa naye. So akamsaliti na akaweza kufanya au akavunja amri ya sita kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuainisha. Una maoni gani? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.